Lazima tuvune maji ya mvua. Nilitolea mfano eneo lile kwa ajili ya kupeleka message katika maeneo mengine na kuwaomba Watanzania sasa tujenge nyumba zakini zikiwa na mifumo ya uvunaji wa maji ya mvua. Kwa mfano, ukienda Yumu, nyumba zilizojaa pale zote zikimwaga maji yakiingia huku, manake ni mafuriko maeneo ya stendi yetu ya nani, ya Dodoma. Na ndio maana nikawaambia kwamba nyumba zile ziwekwe rainwater harvesting system. Kwanza zina faida mbili. Jambo la kwanza, zitasaidia watu kuhifadhi maji yakaweza kutumika. Kwa mfano sasa hivi kuna crisis ya maji hapa Dodoma. Mtu akawa na backup ya kuwa na maji nyumbani kwa kilo moja. Jambo la pili, itasaidia kutunza miundombinu yetu. Maji yanapomwagika, yanapoingia, mfano majengo hayo yanapoingia mtaani, maana yake leo hii nenda maeneo ya Ilazo. Wakati niko TAMISEMI nilisababisha kule wakati ule nitengeneze nyumba nani barabara ile ya Ilazo wakati ule. Penda nisipende. Kwa sababu kuna watu wengine walikuwa na magari lakini magari wanayaishia kwa jirani. Mpaka tukatengeneza ile barabara ya Ilazo kipindi kile. Na imani mpaka sasa hivi bado changamoto ipo, lakini angalau kidogo kuna ile barabara kubwa imepita. Serikali ikaamua kutengeneza ile barabara. Kwa hiyo utakuta maji yote yakitoka huku yote yanamwagikia Ilazo kwa sababu kule ndio eneo la bondeni kidogo. Kwa hiyo mkakati wetu sisi serikali, na ndio maana niliwataka watu wanaohusika na vibali hasa katika halmashauri zetu. Halmashauri ndio zinatoa building permit. Katika building permit lazima uweke component ndogo inayosema kwamba lazima ukijenga nyumba, si unapeleka pale kama lazima uweke rainwater harvesting system. Mtu anaweza akajenga nyumba ya milioni 70, milioni 80, milioni 100, milioni 50, lakini kuweka gata za shilingi 800,000 au milioni 1 akaona ni gharama kubwa zaidi. Kwa hiyo ni jambo tu la uelewa tu. Kwa hiyo hili tulitolea maelekezo, lakini kupitia forum hii tunapoenda miaka 60, naomba nitoe maelekezo mengine. Niziagize halmashauri zote wanapotoa building permit, miongoni mwa kigezo kikubwa lazima waweke kigezo nyumba iwe na mfumo wa uvunaji wa maji ya mvua, kwa sababu ya storm water management, kuzuia maji yasitapakae, lakini kwa ajili ya kuwa na hifadhi ya swala zima la maji.